Mpata asiyebadilika, Yesu asiyebadilika.
Yesu. Imba nimempata asiyebadilika. Yesu asiyebadilika nimempata.
Nimempata asiyebadilika, Yesu asiyebadilika.
Yesu. Oh, imba nimempata asiyebadilika. Yesu asiyebadilika nimempata.
Nimempata asiyebadilika, Yesu asiyebadilika.
Asiyebadilika,
Yesu peke yake,
asiye kigeugeu,
Yesu peke yake,
oh, asiyebadilika,
Yesu peke yake,
oh, asiye kigeugeu, oh, asiyebadilika, oh, asiye kigeugeu,
Yesu peke yake, Yesu peke yake, Yesu peke yake.
oh, nimempata asiyebadilika. Yeah.
Watu wa Mangula, Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu anatupenda.
Ndio.
Si ajabu ameona uje usikie neno hili. Unajua mawazo ya mwanadamu yana ukomo, lakini mawazo ya Mungu hayana ukomo. Lakini ninaamini ya kwamba Mungu amekuwazia mema, ndiyo maana ametutuma tuje mahali hapa tukuambie habari hizi za Yesu.
Ndio.
Usishupaze shingo unaposikia.
Eh.
Usishupaze shingo unaposikia. Huwezi ukajua ndani ya masaa 4 mbele, huwezi ukajua kitatokea nini. Ndiyo maana Mungu ametupa neema, amekuwazia mema kwa nyakati hizi za mwisho, ili kwamba uende ukasikie neno, ili usiende kuhukumiwa.
Ndio. Eh.
Usiende kuhukumiwa, usije ukaenda jehanamu.
Ndio.
Kwa nini uende jehanamu wakati Mungu alikupenda, wakati Mungu alitupenda? Ninajua sio muda mrefu tumetoka kwenye Pasaka ambayo ni ufufuo wa Yesu, ambao Mungu wetu alitupenda akamtuma mwanao wa pekee, akaja akafa, akafufuka, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Ndio. Eh. Eh.
Na alivyofufuka Yesu tumepata uponyaji, tumepata uzima. Kwa nini uende ukahukumiwe wakati Mungu wetu alitupenda akamtuma mwanao wa pekee ili aje atuokoe? Kwa nini uende ukaangamie? Kwa nini uende kuzimu? Kwa nini uende ukachomwe moto wakati neema ipo? Neema hii ni bure kabisa, hutoi chochote.
Eh.
Sisi tunamtangaza Yesu ambaye alikufa na kufufuka, ambaye hafananishi na mitume, hafananishi na manabii. Mungu wetu tunayemnena ni Mungu ambaye anaweza, ni Mungu wa yasiyowezekana, ni Mungu ambaye kama umezunguka sehemu mbalimbali huko na huko ukitafuta uponyaji, basi tunamtangaza huyo Yesu ambaye Yesu anaweza kuponya, ambaye kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa.
Ndio. Amen.
Ninakushauri mtu wa maeneo haya, ninakushauri kwamba umwamini Yesu, umwamini Yesu ili usiende ukahukumiwe.
Eh.
Amesema asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Na hukumu jamani inaanzaga hapa hapa.
Ndio.
Hukumu inaanziaga hapa hapa, kisha kule ni mateso.
Amen.
Sasa kwa nini uende ukateseke? Kwa nini ukahukumiwe wakati neema hii ipo?
Amen.
Yesu nampokea bure, hatutozi wala 100, hatutozi wala shilingi kadhaa, hatutozi. Wengine manabii wanasema kama unataka kupona leta shilingi kadhaa,
Eh.
Ndio.
ukitaka kupokea mali leta shilingi kadhaa, lakini Yesu wetu tunayemnena huyu ni bure kabisa, bure.
Eh. Amen.
Yesu wetu ni bure kabisa.
Ndio.
Kwa nini uende ukahukumiwe? Kwa nini uende ukahukumiwe mtu wa maeneo haya?
Eh.
Kwa nini uende ukahukumiwe mtu wa maeneo haya ya Mangula wakati Yesu yupo?
Ndio.
Jamani, Yesu yupo, unampokea Yesu bure kabisa, bure bure bure. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu anatupenda.
Ndio.
Unaweza ukawa na rafiki yako,